Mheshimiwa Rais alishatoa maagizo mapema sana mwaka jana mwezi wa 4 kwamba tupitie sera ya elimu na mafunzo, tupitie mitaala yetu kufanya mabadiliko makubwa ili kuhakikisha kwamba elimu yetu inazidi moja, kuwa bora zaidi, lakini pili, inaongeza ufundi, ujuzi na ubunifu. Na Mheshimiwa Makamu wa Rais, Rais wetu aliyasema haya mwezi April mwaka jana. Sasa sote tunajua sasa hivi dunia yote inaelekea huko. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ameita kikao cha wakuu wa nchi New York mwezi wa 9 kuzungumzia masuala haya ya mageuzi katika elimu. Bahati nzuri sisi tushatangulia kwa sababu rais wetu alishatuelekeza kufanya kazi hiyo. Nadhani wakati tunafika mwezi wa 9 tutakuwa tumeshatoa briefing kwa wakuu wetu wa nchi, mkuu wa nchi na nyie viongozi wetu wakuu. Tuko tayari kuwa tumekamilisha kazi yote hii ikifika Disemba, ili mwakani wakati dunia inaanza mchakato sisi tutakuwa tunafanya maamuzi. Tunampongeza sana rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa maono yake hayo. Kwa maana hiyo basi, hata shughuli tunayoifanya leo ambayo imekuwa kubwa kuliko wakati wote ni sehemu vile vile ya uongozi wa serikali ya awamu ya 6 ya Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ili kuhakikisha tunakuwa na vituo vingi vya kuendeleza wabunifu wapya, wizara inaendelea kuhamasisha wadau mbalimbali kuendelea kuanzisha atamizi na kumbi za kuendeleza teknolojia. Aidha, wizara kupitia COSTECH imeendelea kuwezesha kuanzishwa kwa atamizi na kumbi za ubunifu kwa ajili ya wahitimu katika taasisi za elimu ya juu nchini, na jitihada hizi zimezaa matunda ambapo atamizi na kumbi zifuatazo zimeanzishwa katika taasisi zetu: UDSM Innovation Hub, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam; SUA Innovation Hub, Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo; Bio Innovation Hub, Taasisi ya Afrika ya Nelson Mandela ya Sayansi na Teknolojia; UDOM Innovation Space, Chuo Kikuu cha Dodoma; MUST Innovation Hub, Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya, na Zanzibar Technology and Business Incubator, Taasisi ya Karume ya Sayansi na Teknolojia. Aidha, wizara itaendelea kuhamasisha wadau wengi zaidi zikiwemo halmashauri zote nchini kuanzisha programu za uatamizi na vituo vya kuendeleza vijana wabunifu wanaohitimu ngazi mbalimbali za elimu na wale wa mfumo usio rasmi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kabla ya kuhitimisha maelezo yangu, naomba kutumia nafasi hii kutambua kwa namna ya pekee wadau wote walioshirikiana na sisi katika maandalizi ya shughuli hizi.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.